Oh, oh, oh. Nana eh, nana. Oh, nana amekuwa kiburi nana, amebadilika sana, kila mtu anamtukana, yani so muungwana, hata kama hujamchanganya, timbwili lake utaliona, analingia wake usichana, kiukweli hana maana, kazi kwake imekuwa mwiko, hataki hata kufanya, yani yupo yupo, anaendekeza ujana, anafagilia vituko, anajifanya mjuaji sana, kiukweli mcharuko aliyeshindikana. Oh, nana eh, nana asikia mbiwi nana eh, nana yani kama kiziwi eh, nana eh, nana oh, oh, oh. Nana eh, nana oh, nana
Vipi, sawa? Kwanza mpango sijakusalimia vizuri. Shikamoo.
Yaani siku zote nilikuwa nikikaa hapa najiuliza mimi nipo na mtoto mundani au mtu mzima? Kumbe mtu mzima mwenzangu.
Ondoa shaka kuhusu mtoto mzima. Yaani leo ukisikia Nana kakota embe, sijui dodo chini ya mnazi ndo mie. Hey, fanya kama unaona ilikuwaje. Oya, hey, uwe.
Maana sio kujishaua kule. Ai, yule kaka naye sijui ametokea wapi maskini ya Mungu. Hivi sasa wewe mwanamke kama wewe, huyo mwanaume anayekuzoea kupeleka nyumba, sana peleka balaa jamani. Jamani, wanaume wanaguma. Lakini shoga yangu hili sili nyamazi. Akifika tu kaka yako, hiyo ndio salamu yangu kwake.
Kwa hiyo ndo imekuwa chai, si ndio? Hamna shida. Tena kipengele hicho nakitaka mimi sasa. Utoke hapo, utoe mbaliga zako na domo lako utafikiri chuchungu sijui ya alokosa sijui kwa kitu gani. Uende kumwambia kaka. Eti nitamwambia kaka. Ai, mzee kanifumania zaidi ya mara 7, yani mara 70 sijui kwa kitu gani huko. Uje kumwambia wewe leo. Cha kumsani nimwambie na nahisi atakuuliza. Amemgia shilingi ngapi? Ndio swali lake kila siku. Kwa hiyo mimi haijalishi. Alafu wache umbea.
Yule mwanaume naye kapotea njia kweli, maskini ya Mungu.
anaendekeza ujana, anafagilia vituko, anajifanya mjuaji sana, kiukweli mcharuko aliyeshindikana. Oh, nana eh, nana asikia mbiwi nana eh, nana yani kama kiziwi eh, nana eh, nana oh, oh, oh. Nana eh, nana oh, nana
Habari yako Nana?
Si jambo, sema shida yako maana na haraka.
Samahani, ila kuna jambo kidogo nataka tuongee, dakika chache tu.
Sawa, sema shida yako, napotezea muda.
Najua sio mara ya kwanza kuniona. Nilikuja kule sijakusalimia, kanitolea maneno ya kashfa, jeuri. Kwa hiyo yote yale nikuombe radhi, ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu jaribu kuishi vizuri na watu. Mimi ni kama kaka yako, japo sio kaka yako wa damu, ila naweza kuwa kaka yako kwenye nyakati nyingine ambazo unaweza ukapatwa na shida nikakusaidia. Sasa utakavyokuwa unaishi na kiburi kama hivyo, hauwezi jua ni nani anaweza kuwa msaada wako siku nyingine. Nana, kwa nini unaishi hivyo?
Kwa hiyo hiko ndicho fanya mpaka mimi nisimamishe, si ndio? Mimi kafikiri unataka kuniambia kitu cha maana, eti kwa msalabu, kwa mtu mzuri. Wewe hayo wewe yanakuhusu nini? Hautaki kutokana zaidi ya pale, si ndio?
Mimi nimekosea wapi kukuambia wewe ubadilike?
Sitakwambia. Siku nyingine ukiona napita, sitaki unisimamishe kuniambia upumbavu wako, mjinga mkubwa wewe.
amekuwa kiburi nana, amebadilika sana, kila mtu anamtukana, yani so muungwana, hata kama hujamchanganya, timbwili lake utaliona.
Huwezi amini haya.
Kwa nini sikuamini? Wewe niambie tu, mimi nitakuamini.
Yaani unajua kuna watu unaweza kuishi nao mtaani ukajua kweli huyu rijali na nyumbani kwake pia anasimama kama mwanaume kweli. Kumbe sivyo. Juzi nilikwenda kwa Ramu. Nikamuita Ramu, lakini hakutoka Ramu, alitoka mdogo wake.
Ndio sina kajua kale kadogo.
Kilichonitokea babu, nilijihisi kama vile nimekutana na jahannam ya duniani kali kuliko vile unavyofikiria wewe.
Nini tena?
Alinipa matusi na maneno machafu, nikashindwa kuamini kwamba huyu ni mdogo wake Ramu yule ambaye tunakutana naye siku zote mtaani. Kwanza kule kukutazama kwenyewe tu hivi umepotea njia.
Kwa hiyo nawe ukanywea.
Yaani nilishuka chini nikilitulia kama maji ya mtungi. Acha hiyo. Nikakutana na kaka yake nikamueleza hilo jambo. Anasema Nana huyu huyu, Nana huyu huyu. Yaani kama vile yeye haishi naye. Wakati mimi nimefika pale mara moja tu nikakumbana na huo mziki. Hata ungekuwa wewe ungenywea.
We. Ehe.
Ramu akaniambia basi ni mtoto, jaribu ukimuona siku nyingine mnasihi na saa. Nikamwambia sawa. Hiyo sio mbaya. Leo sasa hata sijapoa, moyo wangu bado mapigo ya moyo yanakwenda mbio sasa hivi kwa maneno yake ya kashfa. Hapo nimekutana naye.
Hivi sasa hivi tu hapo?
Nimekutana naye muda huu huu.
Ehe.
Nikajaribu kufanya kama kile alichoniambia kaka yake. Nikamsimamisha vizuri. Nana, ujambo si jambo. Nana, hivi hivi hivi. Maneno tu mazuri ya kumweka sawa mtu. Nikajua labda juzi alikuwa amekwazwa, kuna kitu kinamsumbua. Lakini nilichokutana nacho ni zaidi ya kile cha juzi.
Mwanangu, mtoto wa kike anakutetemesha kama hivyo rafiki yangu. Yule unachukua. Ukiona maneno mabaya kamata, piga.
Piga. Akupi hata muda kuongea.
Hapo hapo.
Na akikupa muda kuongea na kunyari hivi.
Usiulize.
Ile jicho linakwenda hivi.
Pale pale, piga kichwani.
Haja kukuta.
Twende.
Wapi?
Kwa Ramu.
Awe.
Twende.
Awe. Leo hii mimi siwezi kwenda kwa Ramu hata kidogo.
Unaenda na mimi.
Labda sawa. Isio kwa leo. Mimi kwa Ramu nipeleke kesho, ila kwa leo niache nipumzike.
Wewe unasema yule ana mtoto ana mdomo mchafu yule. Hapa ndo kinywa kichafu. Jalala.
Vipi wewe? Mbona kama umetiwa pilipili? Unatembea unaongea njia nzima kama mwendawazimu. Kitu gani?
Yaani huko nilipotoka kuna mtu mmoja sijui tuseme sijui ndio ili alieni, sijui mdudu gani, sijui mbwa gani, yani kaniboa. Ametoka hapa na furaha, nini katika safari zangu nirudi na furaha, kaenda tena naye ananiboa kama mbwa. Yaani ni
Nana, binadamu nafananisha na mbwa kweli? Maana na uhakika alokusimamisha ni mtu. Yaani mtu namfananisha na mbwa. Haya, akakwambia kitu gani ambacho unapita njia nzima unabwata afu unamuta majina yote ya machafu?
Yaani urafiki kitu chenyewe tu niambia cha maana. Yaani kwangu mimi naona tu upumbavu, upumbavu ni upuuzi. Eti Nana, sijui kwa mtu mstaarabu, hivyo unafanya sio vizuri. Kipa na kaenda ya nini mie? Kashindwa kangu ataweza yeye. Yeah, pale ana bahati nataka kumzibua. Yaani tu na ufupi wangu.
Kwa hiyo unaona hapo kakosea. Yaani mtu amekusimamisha kwa kufanya kwamba uwe ni mtoto mstaarabu, uwe una hekima, ujue jinsi ya kuishi na watu. Unaona amekukosea. Nana, mbona wewe ubadiliki wewe? Mtu anapokusimamisha anakukataza vile vitu vibaya, ni anakutengenezea maisha ya kesho wewe. Sasa huyo huyo aliyekusimamisha na kukukanya ujinga unaofanya, tayari umemuita mbwa, sio umemuita jina gani? Una shida wewe?
Yaani mimi kafuna unanisimamisha pa yangu kuja kuniambia vitu vizuri kwamba niende kamzibue. Kumbe na yeye wale wale. Mwangalie na uso lake.
Ah. Haki ya Mungu mwaka wangu jamani.
Amekuwa kiburi Nana, amebadilika sana, kila mtu anamtukana, yani so muungwana, hata kama hujamchanganya, timbwili lake utaliona, analingia wake usichana, kiukweli hana maana.
Wenyewe. Wenyewe. Habari yako?
Kwa mimi kurupuka kote mimi kafikiri mtu wa maana, kumbe wewe aya asubuhi asubuhi majumbani kwa watu unakuja kufanya nini?
Sasa ujambo?
Sio salamu yako mimi hainisaidii chochote, si jambo. Karibu.
Jema nimemkuta.
Eti jema. Nani yako? Ama ndo karagosi mwenzako mnakutana huko njiani, si ndio?
Hivi mtoto na wazazi au?
Na majini.
We Nana. Mama karibu. Nana, hadi mama yangu. Kwani una shida gani wewe?
Nana, eh, nana. Oh,